Mimi ni Beldeen Waliaula. Maombi ya wafu ya watu 52 walioaga kwenye ajali ya barabara eneo la Londiani imefanywa hii leo. Maombi hayo ambayo yamefanyika katika mji wa Londiani yamehusisha viongozi, naibu rais Rigathi Gachagua, spika wa bunge la taifa Moses Wetang'ula, mawaziri, makatibu, magavana na wabunge. Viongozi hawa wakiomba serikali kufanya mabadiliko ya sheria ili kudhibiti ajali za barabara, huku wakitaka baadhi ya barabara kuu nchini kupanuliwa. Na hivi sasa, mtazamaji, harambee ya kufanikisha mazishi ya walioaga inaendelea.
Well, I have sent you my spirit so that you prosper in the
Kuna ile first aid inaweza kufanywa kwa trouble spots, vile mmefanya pale Ngata, vile kumefanywa Sachangwan. Kuna zile areas ambazo mnaweza mitigate kabla hiyo highway ikuje.
I think what we need in this country are mobile police, wale wanatembea na gari na wawe kwa sehemu yenye inajulikana kuna overspeeding, ndio gari ikipita na ile speed kali wafuate mpaka washike waweke ndani.
Tunataka pia hizi makamera za kudhibiti wale wanaendesha magari kwa kasi katika barabarani.
Viongozi wanasema kwamba tuweke polisi, tuweke NTSA, turudishe sheria, nakubaliana nao. That is very true. But over and above that, Your Excellency, countries that have succeeded to reduce road deaths and accidents are those that punish people that commit traffic offenses.
Naam, serikali imeweka nia ya kuweka uwiano sahihi kati ya kuwekeza katika miradi ya maendeleo na matumizi yake ya kawaida. Akizungumza haya katika ikulu ya Nairobi wakati wa kuapisha makatibu wawili, Rais William Ruto amenakili kuwa serikali inatumia rasilimali nyingi kwa matumizi ya kawaida kuliko idadi iliyowekwa. Rais Ruto aliongezea kusema kwamba asilimia 46 ya matumizi yake inakwenda katika mishahara na marupurupu. Rais aliwataka makatibu hao wawili walioapishwa leo kushirikiana vyema na mawaziri wao ili kutimiza ajenda ya serikali.
Wairimu Muhia Beacco, being called on to exercise the functions of Principal Secretary,
Do swear that except with the authority of the President,
And the people of Kenya have very high expectations about the delivery of the plan. I am very confident that you have the requisite knowledge and understanding to assist your cabinet secretaries and to work collaboratively with your colleagues as we use the whole of government approach to deliver to the people of Kenya.
Kwingineko, viongozi wa chama cha UDA tawi la Kitutu Chache kaunti ya Kisii wamemsuta kiongozi wa Azimio One Kenya Raila Odinga kwa kuendeleza maandamano kwa miaka ambazo hazijakuwa na tija. Viongozi hao wa UDA walikuwa wanazungumza katika hafla ya kuwasajili wanachama zaidi kujiunga na chama hicho. Kiranja wa wengi bungeni Silvanus Osoro amekashifu mahakama ya juu kwa kutupilia mbali uteuzi wa makatibu waandamizi, huku akisema mahakama hiyo itathibitisha kuwa bunge ilifanya kazi kuntu kupitisha mswada wa fedha wa mwaka 2023. Na mbunge wa Kitutu Chache Kaskazini Japheth Nyakundi naye anaitaka mahakama kutozipa kipaumbele kesi zitakazodumaza maendeleo ya taifa.
Jiunge na chama tawala, mupatie rais wetu nguvu, so that kama tuna kitu inaitwa political tranquility in this country, then rais wetu ataconcentrate kufanya maendeleo.
Lakini mimi nataka kuambia mzee Raila namna hii, you cannot do the same thing the same way year in year out and expect different results.
Tunataka maendeleo hapa kwetu,
Tunataka barabara, tunataka stima, tunataka maji, tunataka aggregation center, tunataka mahospitali. Kwa hivyo sisi hatuwezi ungana na yeye katika maneno ya maandamano.
The president is my friend. So when you see me criticizing him, it's not that I hate him. I just want him to listen to me.
Naam, na kule Mombasa, kamati ya bunge la seneti inayohusika na fedha ilifanya kikao katika kaunti ya Mombasa na kumhoji gavana wake Abdulswamad Nassir kuhusu matumizi ya fedha za kaunti. Gavana Nassir alipewa wakati mgumu alipohojiwa kuhusu matumizi ya fedha ya kipindi cha mwaka 2019 na 2020. Kikao hicho kilisheheni mazungumzo ya namna ya kuimarisha ukusanyaji ushuru na matozo yake mengine kwa njia ya uwazi, huku wanachama hao wakimpongeza kaunti ya Mombasa kwa kuweka uwazi ukusanyaji wake. Akizungumza baada ya kikao hicho, Gavana Nassir alihakikisha kuimarisha usimamizi wa kaunti huku akisifu juhudi zao za kumaliza mwaka bila madeni, mara ya kwanza tangu achukue hatamu za uongozi.
Has to be some logical relationship. And I want to encourage the County Assembly of Mombasa that you must push the wheelbarrow, otherwise it won't move. There has to be a petition either through your senator or to the Senate, so that in the next cycle of CARA, we can convince the Finance Committee and the Commission on Revenue Allocation to increase the ceiling.
So we are closing the year with zero retention. We are closing the year with zero pending bills. And I'm saying the zero pending bills basically for this particular financial year that we are in. So we are not incurring anything extra. Of course, there will be the issue of pending bills that space permissible.
Na kongamano la ugatuzi linalohusisha watoto na kufadhiliwa na Baraza la Magavana nchini limeanza rasmi katika shule ya Safaricom Academy. Wanafunzi kutoka shule za msingi kote nchini wanaowakilisha kaunti zote 47 wamekongamana kujadili na kuweka wazi changamoto wanazopitia na miradi ya kuwafaidi ambayo wanataka serikali zao za kaunti kuwekeza, hususan kwenye miundombinu na afya.
Kama County Government of Uasin Gishu tushaweka mikakati ya kutosha. Saizi mambo ya street lights inaendelea. Ukienda town saizi inaendelea. Tuhakikishe kwamba kuna street lighting, wale watu wetu watatembea na security ya hali ya juu. Pili, tunapanga mambo ya infrastructure, barabara na kiwele kiwanja ambazo tutatumia kule sports club tayari tumeweka, inakaa kwa njia ambayo inaweza kufanyia kazi.
We have opened over 60 kilometers of new roads. We also have maintenance of existing roads to improve our roads. Those are the ones that we are doing, madam. We have those which we are doing drainages. When we talk about drainages, we are talking about culverts, we are talking about box culverts, and also the bridges. So we have over 200 projects that we are currently implementing.
Kando na hayo, kamati ya seneti ya kuhusu fedha inatarajiwa kufanya vikao vyake kuanzia tarehe 25 mwezi wa Septemba katika kaunti ya Turkana. Tayari kamati andalizi ya kupanga mipango ya vikao hivyo ikiongozwa na mwenyekiti wao Zakayo Mogere anasema wamezuru kaunti ya Turkana kutathmini hali ilivyo na kuanza matayarisho yake. Aidha, anasema maseneta wote pamoja na wafanyakazi wa seneti wanatarajiwa kuzuru kaunti ya Turkana wakati wa vikao vitakapoanza. Pia naibu gavana wa Turkana John Erus anasema serikali ya kaunti hiyo itashirikiana na seneti kuhakikisha inafanikisha vikao vyake kaunti ya Turkana.
We will consider the response that is already before the Senate, but with that, then that will clear most of the issues.
I've closed this financial year during the period that I have been in office There will be no accruing pending bill. So that means I'm closing this year with zero pending bill. All the roads that we have done, the 30 roads, any one of them that the payment has reached to be paid has already been paid. Everything that we needs to be paid has been paid in totality in 100%. So we are closing the year with zero retention. We are closing the year with zero pending bills. And I'm saying the zero pending bills basically for this particular financial year that we are in. So we are not incurring anything extra.
There must be a relationship between the budget of a county and what the county assembly gets. What the county assembly gets goes towards representation, legislation, and oversight. For example, Homa Bay County has a budget of 8 billion, and the county assembly gets close to 900 million. The cost of oversighting 8 billion should be lower than the cost of oversighting 14 billion. There has to be some logical relationship.
Naam, wakulima wa mpunga katika kitengo cha 12 eneo la Mwea kijiji cha Kiuria kaunti ya Kirinyaga walipigwa na butwaa asubuhi ya leo baada ya kupata sehemu za mwili katika mitaro ya kunyunyuzia maji shambani humo. Wakulima hao walifika mashambani mwao mapema kuanza shughuli za siku ikiwemo upanzi wa mbegu za mpunga, ambapo waliona mwili wa binadamu ambao haukuwa na kichwa wala mikono na viungo pekee alivyoviona ni kuanzia kwa kiuno na miguu, hali iliyopelekea kuwa vigumu kuutambua mwili huo. Wakazi wanasema hivi karibuni visa vya mwili kupatikana katika mtaro wa kunyunyuzia maji mashamba ya mpunga imeongezeka, wakisema huenda watu hao huuliwa kwingine kisha kutupwa kwenye mashamba hayo. Naibu kamanda wa polisi kata ya Mwea Magharibi Sami Buta anasema wale walio na jamaa waliopotea lazima wapige ripoti kwenye kituo cha polisi.
Onekana hiyo ingine haionekani. Hii area imekuwa na tatizo sana juu kuna mwingine tulikuwa tumepata hapa akiwa hivyo hivyo amekatwa, lakini wa leo ndio ametushangaza sana, tukapata amekatanishwa mara mbili, kitu ambayo hatujaona kutoka tuzaliwe.
Sasa huyu mtu amekatwa nusu, hatujui kama ni mwanamme ama ni mwanamke, lakini kwa venye tunaangalia huyu ni mwanamme juu hiyo bodi ya inaonekana ni ya mwanamume. Imekuwa na mauano mingi, lakini sio mauano, sio hapa. Watu wanga wanauliwa na huko wanakuja wanatupa kakanao.
Naam, kinara wa chama cha Green Thinking Action Party Isaac Kalua sasa ameipinga msimamo wa Rais William Ruto wa kubadilisha wafanyabiashara wa mbao kuiga kwenye msitu na kukata miti ili kujikimu kimaisha. Kulingana na Kalua, msimamo huu huenda ukafanya watu wakaanza ukataji wa miti ovyo ovyo na hii tena itasababisha ukame nchini kwa ukosefu wa mvua.
After serious deliberations upon the statement that was made on lifting on logging and particularly management of our forests in our country, appreciating the fact that Kenya has got so much unfinished business, particularly based on a report that was released on resource management and logging activities in our country, which was done in 2018. The membership of the Green Thinking Action Party, which led to urgent meetings that ran overnight until almost this morning to see how best we can be able to add value in a manner that is very constructive, not opposing anything for the sake of opposing it, appreciating that we are part of a government that is supposed to be leading us and doing the best for our country. So we come in to bring in a very sober voice to this very important subject.
Kando na hayo, mwanabiashara mmoja kutoka eneo la Kugitimo anatafuta haki baada ya watu wanaokisiwa kuwa maafisa wa polisi walifika dukani kwake na kuanza msako.
Kulingana na mke wa mwanabiashara huyo, watu hao watatu walifika dukani wakidai kuwa maafisa wa polisi na kuanza kuchokora duka hiyo bila kibali cha utafutaji na kutoweka na shilingi 360,000. Walioshuhudia tukio hilo wanasema baadhi ya washukiwa ni maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Kurumangucha katika kitengo cha kupambana na wizi, na kufikia sasa hatua ya uvamizi huo haujulikani. Mwanabiashara huyo ameripoti kisa hicho katika kituo cha polisi cha Kegonga ili kujua chanzo cha msako huo na hela zilizopotea.
Kuna watu walikuja hapo wenye sijui, wakuja wakaniuliza ako wapi mzee. Wawili wakanitoa nje, kunitoa nje, watatu wakaingia. Kuingia vile wawili wakaniulizia hapo nje, kuna mzee ameenda wapi? Nikamwambia mimi mzee sijui pale ameenda. Alafu wao watatu wakaingia, wakakuja sasa, wakatoka, wakaniambia mzee akikuja umwambie tunamtafuta. Kuenda wakakalia pikipiki wakaenda. Kuenda alafu nikauliza hao watu walikuja hapo unawajua? Nikauliza ndugu yangu mwenye alikuwa amekaa huko chini, kaniambia wawili anawajua, lakini hao wengine hawajui.
Wale jamaa hata mimi sijawahi kuwaona, ila jamaa mwenye alikuwa amewabeba ndio ninamfahamu, ni askari wa ASO jirani na hii senta yetu. Sasa baada ya wao wameingia hiyo duka, niliona huyu mwanadada amesimama hapo nje, lakini wao wako ndani.
Sisi kama familia, jana nilipata kuongea na hawa watu wenye inasemekana walikuja hapa, nikawaeleza kama wako na shida na kijana yetu, wakasema kwamba wako na shida kidogo na kijana. Nikawaeleza shida gani hiyo, ni yenye tunaweza kaa tusuluhishe ama namna gani? Si shida mbaya sana, tunaweza kaa tusuluhishe. Sasa nikauliza, sasa si imebainika kwamba nyinyi mmepeleka watu wenye hawajulikani kwa duka yake na wamebora? Ah, walipora. Walistuka tu hivyo. Sasa nikashindwa, mbono hiyo ripoti ilikuwa imewafikia mapema kwamba pesa zimeporwa kwa duka, na sasa wananistukia tena kwamba pesa imeporwa. So nikaona hapo kuna Kiswahili, nikakata tu simu nikaacha.
Hatukujua kilichokuwa kinatokea. Hatujajua mpaka kipindi hiki kwamba mwenye duka alikuwa na kosa gani la kufanya hiyo hivyo, ambapo ni swala la kinyama hivyo. Haifai mtu kufanya sababu kama hiyo. Yapo. Sikuhusishwa kabisa. Ya, ni gani? Hapana. Mpaka leo hii mimi pia nauliza kilichotokea kitendo kama hicho kikafanywa ni kipi lakini?
Na maafisa kutoka taasisi ya elimu maalum nchini KISE wamezuru kaunti ya Nandi ili kutathmini magonjwa ya ulemavu yanayowakumba watoto katika kaunti hiyo. Zoezi hilo litakaloendelea kwa wiki nzima linalenga familia zote zilizo na watoto wenye ulemavu wa kiakili, macho, miguu na ulemavu wa aina zote ili kuwashauri shule wanazofaa kujiunga na pia kutoa mbinu mwafaka ya kuwashughulikia.
Nikisema KISE mashinani namaanisha services zile zote zinapatikana KISE zimeletwa mashinani. Ukaguzi unafanywa kwa sababu tunataka wanafunzi waelekezwe kwa mambo ya elimu. Wale ambao wana matatizo tofauti wataelekezwa pia mahali wanaweza kupata huduma zingine.
Tunahimiza watu wote wa hapa Nandi, especially Nandi North na Chesumei, ikiwezekana wafika hapa siku ya leo. Kesho bado tutakuwa Kapsabet School for the Deaf. Tunasaidia watu kutoka Chesumei na Nandi East. Kwa hivyo tunauliza watu wote wenye wanaishi eneo hiyo waje Kapsabet wasaidiwe.
Serikali imeweka mikakati maalum ili wakati tunamkagua mtoto tunaweza kumwelekeza zile shule, ziwe shule za kawaida, ziwe shule ambazo ziko special, ama zile shule ambazo tunasema integrated ama inclusive ama special unit. Kila mtoto ako na nafasi yake.
Na familia moja eneo la Kehancha magharibi ya Kuria kaunti ya Migori inaomboleza vifo vya jamaa zao wawili baada ya kudaiwa kunywa maji yenye sumu.
Watu wengine watatu wanapokea matibabu katika hospitali ya Kehancha. Kulingana na wanafamilia, watu walianza kuumwa na tumbo baada ya kula huku wakitapika na kuhara mfululizo. Familia inashuku hila iliyopangwa na jirani yao ambaye hawaelewani naye baada ya awali kutishia kuiua familia hiyo, akidai familia hiyo ilimuua mtoto wake kitambo. Miili ya watu hao wawili imehifadhiwa katika hospitali ya Kehancha wakisubiri upasuaji kufanywa na kubaini kiini cha vifo.
Ilikuwa siku ya Jumatano, kanunua dagaa, nikaja nikapika wakakula. Kufika saa 7, saa 6 mchukuu wangu kaanza kutapika na kuhara, akapelekwa hospitali. Kufika Jumapili mtoto wangu anaenda Sofia Sirari, mtoto wake tena anatoka Marwa, kijana yake mkubwa anafata mama yake kwenda hospitali. Kufika pale tena nasikia napigiwa simu Marwa amesidiwa.
The mother came with the baby who is 1 year and 4 months old with severe dehydration secondary to diarrhea and several episodes of diarrhea and vomiting, which started on 2nd. So the baby was very sick and very severely dehydrated.
Walikuja kuchota na wenzake maji. Bahati mbaya wale wenzake wakubwa wakaondoka, wakamwacha mmoja. Yule mmoja kwenye kuchota maji akateleza akaanguka, alikuwa mdogo. Asi tulibidi tukasimamia matanga, tukamaliza maneno, tukafikia mambo imeisha. Lakini sasa mzazi mwenyewe amekuja ametoa vitisho mpaka imefikia hatua ya kuangamiza boma nzima.
Na shirika la Standard Media Group leo limezindua mpango wa Newspaper in Education katika shule ya msingi ya Sverian mjini Kisumu. Wanafunzi wa gredi ya 7 na 8 walihusishwa pakubwa na mpango huo wamepongeza kampuni ya habari ya Standard kwa kuleta mpango huo, wakisema utawapa manufaa zaidi, haswa kunoa makali yao wakati wanapojiandaa kwa mtihani wao. Kauli yao iliungwa mkono na walimu wa shule hiyo waliosema ni hatua nzuri ya kuwapa wanafunzi mwelekeo na jinsi watakavyojiandaa kwa mtihani wao.
Not only will it help us to revise for the upcoming examinations, but it also educates us and informs us. So we thank you very much, and we hope to be doing this more often.
For me, I can say the newspapers have helped us so much since the question for last year KCPE are being brought, so it will benefit us through revision and will revise so that we may be able to approach our next exam.
As a school, I would encourage the Standard Media Group to continue with this kind of gesture for schools, because this is the only way, since that newspaper should be both informative and educative. I would encourage them even to expand and even go to more schools so that learners and teachers alike can be able to get this opportunity.
It's good because it's going to enable them improve on their language, especially even with their reading skills, they are able to read and learn.
And we are very happy because most of the learners are going to get the journals and the newspapers to enhance their English language in classes.
Na mtazamaji, tupate pumziko fupi, taarifa zaidi kwenye awamu yetu ya pili.